Wanaitwa Waadventista wa Sabato hawa. Waadventista wa Sabato popote mlipo, mbarikiwe sana sana sana. Maana nyinyi ndio ama nyinyi ama sisi ndio ambao tulipewa nuru kubwa sana katika dunia hii ambayo tunaishi kwa sasa. Na nuru hii ni pamoja na kueneza ujumbe wa mwisho ama kitu kinaitwa the present truth, ikiwemo fundisho la maana sana linaloitwa ujumbe wa malaika watatu.
Tazama, tazama naja upesi, na ujira wangu mkononi.
Na katika siku hizi za mwisho ambazo tunaishi, lazima kukuwe na kitu kinaitwa present truth, ambapo hatufai kukanyagilia chini fundisho linaloitwa ujumbe wa malaika watatu.
Nitamlipa kila mtu kadri alivyofanya.
Ujumbe huu wa malaika watatu unapatikana katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 14 mstari wake ni wa 6 hadi 12.
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Na tunapata ujumbe wa malaika wa kwanza ambao unasema ya kwamba mcheni Mungu kwa sababu saa yake ya hukumu imekaribia.
Tazama, tazama naja
Naye ujumbe wa malaika wa pili unasema ya kwamba tokeni, tokeni Babeli, mji ule wa machafuko.
upesi, na ujira wangu mkononi. Nitamlipa kila mtu kadri
Kisha ujumbe wa malaika watatu ambao unasema ya kwamba mtu awaye yote akimsujudu mnyama pamoja na alama yake atakunywa katika kikombe cha ghadhabu ya Mungu.
alivyofanya kazi. Mimi
Kwa hivyo hiyo ndio ujumbe wa malaika watatu ambao Waadventista waliweza kupewa tangia kanisa hilo lilipoweza kuanzishwa pale 1844.
ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Yesu yu
Na limeweza kuwa nuru katika dunia hii ambayo tunaishi kwa kueneza ujumbe ambao uko katika Biblia na pia katika roho ya unabii.
aja, Yesu yu aja, amemaliza kutengeneza
Maana sisi kama Waadventista tunavitegemea vitabu hivyo viwili ambavyo ni Biblia na pia roho ya unabii.
patakatifu Yerusalemu kwa wateule walioshinda. Fanya
Wengi wataniuliza ya kwamba mbona mnatumia kitabu ama sehemu ya roho ya unabii.
ima usikosekane pale pale.
Hivyo nataka nikuambie ya kwamba sisi kama Waadventista wa Sabato tunavitegemea vitabu hivyo viwili,
Tukikanyaga kama washindi wa dhambi.
Biblia na pia upande wa roho ya unabii, kwa sababu unaposoma katika kitabu kinaitwa Selected Messages Volume 3 page 30 paragraph 3.
Yesu yu aja, Yesu yu aja, amemaliza kutengeneza patakatifu.
Kwa hivyo katika volume 3 ya Selected Messages 30.3 inasema ya kwamba the author of the Bible is the same same author Who wrote the Spirit of Prophecy.
Yerusalemu kwa wateule walio.
Kwa hivyo tunapoambia watu wasome Biblia na pia roho ya unabii tunamaanisha kitu kimoja,
Fanya hima usikosekane pale pale, tukikanyaga
kwa sababu aliyeandika Biblia na pia aliyehusika katika uandishi wa roho ya unabii ni mtu mmoja.
kama washindi wa dhambi.
Kwa hivyo ni roho wa Mungu ambao uliweza kuwaongoza wale ambao waliweza kuandika Biblia, na pia ni roho wa Mungu ambao uliweza kuwaongoza wale ambao waliandika vitabu vya roho ya unabii. Na watu kama hawa ama watu ambao waliweza kuandika ama kuhusika katika uandishi wa vitabu vya roho ya unabii ni pamoja na waanzilishi wa kanisa letu la Kiadventista ambao nitaenda kuwataja. Hawa ndio ambao tunawaita waanzilishi ama the founders of the Seventh Day Adventist, na baadhi yao tu nitaweza kuwataja. Kuna mtu ambaye anaitwa Loughborough, kuna mtu ambaye anaitwa James White, kuna James Bates, kuna Dada White na wengine wengi.
Heri wazifuao nguo zao katika damu ya Mwana-Kondoo, wana nafasi
Na mtu ambaye tunamtegemea sana ni mtu ambaye anaitwa Ellen Gould White.
ya kuyala matunda ya mti.
Huyu Ellen Gould White, maisha yake tunapata ya kwamba yeye angeenda ama angeonyeshwa vision ya matukio ambayo yangeweza kutokea,
Ule kwenye mji
hasa katika siku hizi za mwisho ambazo tumeweza kuvisoma vitabu vyake na tumeona ya kwamba unabii wake umeweza kutimia, maana mambo ambayo yeye mwenyewe aliweza kuandika akiongozwa na Roho wa Mungu yameweza kutimia katika siku hizi za mwisho.
huo watakatifu watafurahia.
Sawa sawa na Biblia ambayo pia tukiweza kusoma tunaona ya kwamba yale ambayo yaliweza kutabiriwa na manabii yameweza kutimia katika siku hizi ambazo tunaishi ambazo ni za mwisho.
Heri wazifuao nguo zao katika damu ya Mwana-Kondoo, wana nafasi ya kuyala matunda ya mti
Na ndiyo maana kwa sababu shetani anajaribu sana kuweza kuenda kinyume na yale mapenzi yake Mwenyezi Mungu akitumia watu.
kwenye mji huo
Ndiyo maana kuna kitu kinaitwa present truth ama ujumbe wa mwisho ili historia ya ulimwengu uweze kufungwa.
watakatifu watafurahia. Yesu yuaja, Yesu yuaja, amemaliza kutengeneza patakatifu.
Na ndiyo maana maovu yameweza kuongezeka, vifo vimeweza kuongezeka na mambo mengine mengi ambayo yameweza kukumba maisha ya wanadamu.
Yerusalemu kwa wateule walioshinda, fanya
Hivyo basi tunaomba Mungu aweze kutuongoza ili pia tusije tukaangamia sisi kama Wakristo, bali tuwe nuru ya dunia hii ambayo sasa tunapozungumza imeweza kuanguka.
hima usikosekane pale pale, tukikanyaga kama washindi wa dhambi.
Kwa hivyo Waadventista wa Sabato popote mlipo, naomba ya kwamba muendelee kuwa nuru Katika dunia hii ambayo imeweza kuanguka.